Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Machi 11 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Mtazamaji pia msikilizaji, katika yale tumekuandalia ni kwamba mapema leo hii tuliwazungumzia kuhusu shambulizi la drone lililoshuhudiwa katika mji wa Goma usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano hii na kupelekea vifo vya watu pamoja na uharibifu mkubwa. Na habari tulizo nazo hivi sasa zazungumzia kuhusu watu tatu ambao waliweza kupoteza maisha kutokana na shambulizi hilo ambalo hadi sasa yaripotiwa kwamba kuna hali ya kutupiana maneno na isifahamike bayana watu ambao walihusika, kwa sababu hakuna wale ambao wanaotaka au ambao wamejigamba kukiri kuhusika na shambulizi kutokana na yale ambayo yanasemeka kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na uhalifu wa kivita. Lakini nitakwambia kwamba leo hii au muda huu tunakwenda kuzungumzia kuletea maoni ya watu kuhusiana nani ambao wanaweza kuwa walitekeleza shambulizi hili. Hivi na kuomba tuandamane pamoja, tuanze sote pamoja, tuende pamoja, tumalize pamoja, yani hadi pale tutakapohitimisha matangazo yetu. Hivi na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa na mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji, bila ya kupoteza muda, twende kuchambua nani walihusika na shambulizi la drone katika mji wa Goma na kupelekea kifo cha raia kutoka Ufaransa ambaye ni mhuduma wa shirika la kimataifa linalowahudumia watoto UNICEF, Karine Buisset, ambaye huyu aliuawa. Nani alimuua? Kuna tajwa watu wengine wawili, yani watu watatu, lakini kuna vile vile majeruhi yasijulikani hatima yao itakuwaje. Kuna uharibifu vile vile mkubwa, lakini hapa tutakwenda kuchambua kuhusiana na shambulizi hili la drone, eneo ambalo mji wa Goma ulitekwa mnamo tarehe Januari 27 mwaka wa 2025. Yaani muungano wa M23 AFC RDF jeshi la Rwanda waliuteka mji huo kutoka mikononi mwa jeshi la serikali, na tangu wa umiliki mji huo bado hakujawa mashambulizi au shambulizi lolote kama hilo. Na mara kwa mara maeneo ambayo wanamiliki huwa sio rahisi, bila kusema haiwezekani, lakini natumia neno sio rahisi kuwa shambulizi la anga, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba wanafunga anga au wanalinda anga sehemu ambayo wanamiliki. Sasa ikiwa hivyo, hilo shambulizi laweza kuwa limetokea wapi? Bila ya kwenda mbali, tutakwenda kusikiliza maoni ya wachambuzi wa mambo. Kila wamoja wataleta maoni yao pamoja na raia wa kawaida, lakini tukumbushe hapa kwamba tayari kuna jumbe tofauti mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali. Kwanza ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye ametoa salamu za rambirambi kwa familia yake Karine Buisset ambaye aliuawa katika mji wa Goma na shambulizi la drone. Hata hivyo, katoa mwito kwa pande zote husika waweze kuheshimu haki za binadamu na haki za kiutu, haswa kuheshimu sheria za kimataifa. Pamoja na haye, kuna wengine wengi tu, marais wengi na mataifa mengi na mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali ambayo tayari wamelaani mashambulizi hayo, wakiomba makundi ya simu waweze kuheshimu binadamu, haswa raia wasiokuwa na hatia yoyote na wale wahuduma wa misaada ya kiutu. Hivi bila ya kwenda mbali, tunakwenda kusikiliza kwanza maoni ya mtu mmoja kuhusiana na shambulizi hili. Mwenyewe anafikiria nani wanaweza kuwa wamehusika na shambulizi hilo. Wa kwanza ni mkaaji huyu ambaye amebana jina. Karibu.
Hili jambo la hii kombora ya Goma ambayo imeua humanitaire mwana kuwaumiza wengine kulingana na maneno ambayo tunaosikia. Hii si jambo ya kusema tunaweza tukamtafuta wapi tena waliowaua. Ni kuchunguza vizuri kwa nini Magloire alikufa hapo wakimupiga masasi mbele ya mlango. Watasutumu ya kwamba ni jeshi la Kongo ndilo lilimuua pale Magloire. Si wao wenyewe wanapaswa wakafanya kila jambo lolote ili wasaliti inji ya Kongo wa eti ni wao waliotupa hiyo gombora juu ya wa humanitaire. Hiyo ni uongo kabisa. Wao wanataka tuvika kichwa kitambala kumacho ili tusione kwa umbali, wa tusikilize tu yanao ya ile ya ambao watakayosema, ingalao ni wao wanaweza wakafanya kitu ya kama hicho. Ni hivyo kabisa, ni hii maoni yangu kidogo ambayo ninayo. Wanaweza wakafanya jambo lolote ili ulimwengu mzima ishutumu nini government ya Kongo eti ni wao waliotupa hii kombora, ingalao ni wao wamefanya hilo kitu hapo hapo Goma, au inatokea kwa ngambo ya wajirani wao ambao wanaojiunga nao Rwanda. Hii ndio maoni yangu.
Ikiwa haitoshi, tumezungumza na wakili Omari Kavota ambaye yeye huyo anafanya utafiti hivi sasa, anajihusisha na utafiti wa masuala yanayoelekea ugaidi. Nimuuliza kwa mtazamo wake yeye, nani wanaweza kuwa walihusika na shambulizi hili. Alianza kwanza kwa kuongea haya.
Wakati mashambulizi haya ya droni inadaiwa kusema ya kuwa imefanya wahanga miongoni mwa raia na makazi ya kiraia, hii inatisha na inaleta wasiwasi kweli. Lakini kitu cha kujiuliza hivi sasa ni kusema kwa nini AFC M23 ikashutumu haraka serikali ya Kinshasa kuwa ndiyo imeendesha hayo mashambulizi, iwapo inafahamika wakati alipouliwa kanali wake Willy Ngoma na wengine wanajeshi wake kufuatia shambulizi ya droni ambayo iliendeshwa na jeshi wa FARDC. Hapo M23 ilichukua muda kuweza kuthibitisha hilo na kuonyesha kuwa walishambuliwa na droni ya jeshi la taifa la Kongo FARDC.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ikiwa haitoshi, tulijaribu kutaka kufahamu kutoka kwake Bwana Omari Kavota shambulizi hilo kwa kweli, kwa mtazamo wake yeye na maoni yake, yanaweza kuwa yametoka sehemu gani au nani ambao wanaweza kuwa walihusika.
Wakati M23 imeweza kutangaza kwa haraka kuonyesha kuwa serikali ya DRC ama jeshi ya taifa ya DRC imeendesha mashambulizi mjini Goma, mashambulizi ambayo ililenga raia na kuleta na kupelekea kuuliwa kwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa wa UNICEF katika shambulizi lenyewe, na imeendeshwa na serikali ya Kongo. Hiyo inapaswa kuacha mchambuzi aliye makini ajiswali, je, shambulizi yenyewe haiwezi kuwa imeendeshwa na serikali ya Rwanda ili iweze kuwajibisha serikali ya DRC ama jeshi ya DRC na kuonyesha kuwa jeshi ya DRC iko naendesha mashambulizi dhidi ya raia? Hiyo ni kitu cha kujiswali, na katika harakati za Rwanda ama katika sera za Rwanda hii kitu haiwezi kushangaza. Tunajua ya kuwa katika propaganda za masiku zilizopita AFC M23 ilikuwa inasema imeweza kuwa na utaalamu ambao hata droni haiwezi kushambulia mji wa Goma. Sasa iwapo hii shambulizi imeendeshwa, kwa nini isemeke haraka ya kuwa imeendeshwa na serikali ya Kongo? Inawezekana serikali ya jeshi ya Rwanda inaweza kufanya hiyo shambulizi ili ipate sauti ambayo itapazwa kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka AU, kutoka Umoja wa nchi za Ulaya kuweza kuwajibisha serikali ya Kongo. Yaani tuwe makini, tuweze kuchunga muda. Iwapo serikali ya DRC itajihami hii shambulizi, hapo inaweza kufahamika ya kuwa pengine imeweza kuwa shambulizi ambayo imetendeka kimakosa, lakini sababu ya uharaka wa M23 kuweza kuwajibisha jeshi ya Kongo ama serikali ya Kongo, hapo kunaweza kupelekea tuweze Kuwa makini, sababu Rwanda yenyewe inaweza kuendesha shambulizi kama hiyo na kuweza kudai ya kuwa ni shambulizi ambalo limefanyika na serikali ya Kongo, ili sauti zipazwe kwa kulaani jeshi ya Kongo ama kulaani serikali ya Kongo na kuweza kudai ya kuwa inawajibika.
Kama nilivyokuzungumzia mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwamba ni katika matangazo yetu ya jioni tutakuja na udondozi zaidi. Ni hayo ambayo tumekuandalia muda kama huu, lakini ifahamike kwamba mji wa Goma kufikia sasa ungali bado mikononi mwa muungano wa AFC M23 wa RDF ya jeshi la Rwanda, na ndiko shambulizi hilo lilitokea. Lakini kumbuka kwamba mara shambulizi lilipotokea mapema siku ya Jumatano hii, muungano huo wa AFC M23 tayari wakatuhumu jeshi la serikali au serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusika na shambulizi hilo, swali ambalo wadadisi wa mambo wajipa maswali, itawezekanaje mara tu tukio lilipotokea AFC M23 watuhumu jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kufanya uchunguzi? Basi tuyaachie majira muda, nami kufikia hapo hatuna cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo tumewaandalia kwa jioni ya leo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri.